Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba yoyote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Sifa maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida yoyote. Siku sikupata pete zangu, siku sikupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome ndugu zangu, tuepuke sana mihemko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana na watu wanaokuambia kazi ya tiba ni rahisi. Epuka sana wadaganga wanaokuambia kazi ya tiba ni simple, yaani kazi ya tiba rahisi sana. Huyo mtu muogope sana, kwa sababu hajui sana. Kazi ya tiba ni ngumu sana ili mtu afanikiwe. Kuna taratibu, misingi, kanuni na sheria. Ndugu zangu, nilikuwa kidogo nimepata msiba. Muda wote huo nilikuwa hatupo kwenye mafundisho. Inshallah nilikuwa nimepata msiba wa ndugu yangu wa karibu sana, nilikuwa nimesafiri. Nilikuwa nimesafiri inshallah, lakini sasa nimerudi. Nilikuwa msibani na kanuni yangu nikiwa msibani, ima kwenye jambo kama hilo inshallah, basi tunahuzunika kwanza. Lakini sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa nimerudi. Nilikuwa Arusha inshallah kwenye kuzika. Kuna shekhe wangu kule alifariki, shekhe wangu mkubwa tu, mwalimu wangu wa mtu mzima, mwalimu wangu inshallah. Sasa nimerudi, tunaendelea inshallah. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi inshallah. Tusome, tujifunze. Kazi ya tiba ni ngumu sana, tuepuke sana mihemko kwenye tiba. Mihemko ni kitu kibaya sana, mihemko ni hatari sana, mihemko ni adui sana. Tuepuke. Wengi wameshazoea mihemko na ndio maana hawafanikiwi. Tuwe makini sana kwenye mambo tunayoyaendea. Mtu makini kweli, yani makini, yani inatakiwa makini hasa. Nasisitiza umakini kwa sababu watu wengi wanadanganywa kwa sababu ya kutokuwa makini. Kazi ya tiba ni ngumu, haitaki shortcut wala haraka haraka. Pima, pima, pima kwanza kabla kuendea jambo la aina yoyote. Ukitaka kupata mvuto wewe binafsi, ukitaka kuolewa, ukitaka watu wakupende, ondoa vikwazo vyote kwanza kwenye mwili wako. Mtu asikwambie tu chukua hii, fanya hivi, utakuwa hivi, uongo. Sasa kama unaambiwa chukua tu hivi na una shida zingine, una mamikosi, una mashetani mabaya, utapataje hiyo hicho unachokitaka na huko ni mchafu? Kwa tutumie sana akili, tusiende na mihemuko kwenye vitu hivi. Inshallah. Sasa ondoa tatizo kwanza kwenye mwili. Ukishakuwa vizuri, chukua hichi kidude cha nyuki, nadhani unakifahamu, kila watu wanakijua kutokana na tabia zake, asili zake na lugha zao. Haya, hichi kitu kina siri sana. Hili jambo lina siri kubwa sana kwenye tiba. Nitakuja kuwapa taratibu zao hichi kitu. Baada ya hapo, chukua kipepeo mweupe. Huyo kipepeo utamchukua, usimuue, mweke kwenye chupa afe yeye mwenyewe, au mweke kwenye karatasi nyeupe, zile hizi pepa mweke mle, halafu muhifadhi. Akishakufa anika vitu hivyo viwili, vitwange upate unga, vyote twanga kwa pamoja upate unga. Ukishapata unga hivyo vitu, chukua na unga wa kiazi cha mlangamia original. Usinunue vitu vya madukani, usitumie vitu ambavyo hujaviandaa wewe kitaalamu. Ili upate majibu, andaa dawa kitaalamu wewe. Alhamdulillah, nashukuru sasa hivi watu wanaelewa elewa kwamba dawa inaandaliwaje, watu wafanye nini, na nitapaza sauti mpaka watu wataelewa tu. Alhamdulillah. Ukishamaliza, ukishatwanga, chukua kitambaa cheupe, funga hii dawa na hiyo dawa yako ya mlangamia kiazi, nenda kazike nje panda siku tatu. Ya nne toa dawa yako ipo tayari. Hiyo dawa utachukua kidogo, utaweka kwenye mafuta, utaigawa mara tatu, utaweka kwenye mafuta, ingine utakoga na kwenye maji safi ambayo nishaelezea, maji ya mvua au maji ya mto au maji ya bahari au maji ya ziwa, unatumia hayo maji. Au na nyingine inshallah utakuwa unaweka sehemu yako husika, mfano kama ni azima, kama ni kwenye biashara yoyote, kama unatembea nayo, shona azima, tembea nayo. Kama ni mtu unataka uolewe, ile ambayo unapaka unanuiza kuolewa, upendwe, utakimbia. Mafuta ambayo unayotumia, tumia mafuta ambayo sio ya dukani, hayana chemical, kwa sababu mafuta ya chemical ni hatari sana kwa afya zetu. Tuepuke sana mihemuko. Ni Sheikh Igwee 888.